Na mtazamaji, kwenye tanzia ni kwamba watu 6 wameuawa katika shambulizi la wezi wa mifugo huku wengine 16 wakilazwa katika hospitali tofauti eneo la Samach, Pokot Magharibi. Mkasa huu umetokea wakati washukiwa wa wizi wa mifugo kutoka kaunti ya Turkana wakijaribu kuvamia kijiji kimoja, hali iliyosababisha makabiliano na wenyeji wa Pokot. Majeruhi watatu wanatuhumiwa kuwa wezi wa mifugo hao waliokivamia kijiji hicho. Hali ya wasiwasi ingali imetanda Pokot Magharibi hadi kufikia sasa.
KDF sasa akaanza kutupa drone juu. Kwa ile harakati ya kutupa drone juu, akaona mali watu walisanyika na akatupa hapo bomu kubwa sana, so ika affect watu wengi sana. So ile watu ilipata ni watu 16 na tulileta watu wawili, mmoja jana ikabaki, tuko na mmoja hapa sahii.
We are mourning. We are seriously mourning as leaders. And we are almost giving up as Pokots. The way the deputy governor has said, we are getting to our elastic limit. Soon we will chart our way forward as Pokots. It's better we say that we are not in this government. This government is almost becoming the worst since independence.
Mambo yangu inaenda kwa Kindiki, Mheshimiwa Kindiki. Tumekuwa tunakuambia mara nyingi, umekuja pale Sarmat nikakueleza kuna drone, sijui drone ililetwa ni ya Wapokot peke yao, kwa sababu kama hii drone ingekuwa inafanya kazi ingekuwa imetrack wale Waturkana ambao walikuja kurei. Iwezekani kwamba maaskari wanatumia bomu kurushia raia villagers bila makosa.
Na watu